Ongezeko la visa vya mzozo baina ya wanyama na binadamu katika muda wa miezi 2 hivi limesababishwa na ukame ambao umekithiri na kulazimu wanyama pori kuingia katika makazi ya wanadamu. Kutokana na hali hiyo, shirika la wanyama pori nchini KWS linapanga kujenga ua wa kudumu kuzingira hifadhi za wanyama pori ili kuepukana na maafa ambayo yanayoshuhudiwa kila wakati wa kiangazi. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Alama za nyayo za ndovu zilizokanyaga shamba la Juza umri wa miaka 70 na kuiharibu mimea yake zingalipo wiki 2 baada ya kisa hicho kilichopelekea kifo cha Juza huyo kutokana na mshtuko baada ya kukumbana na ndovu hao nje ya nyumba yake usiku. Usiku huo ndovu hao walisababisha uharibifu mkubwa katika kijiji cha Sagala, kaunti ya Taita Taveta.
Tumewachwa kando, tumewekwa sisi nyuma, ndovu ziko mbele, ati zina pesa na sisi hatuna. Sasa tutakaje hivi? Lakini sasa hii mimi kitu naomba ni ndovu watoke waende, kwa sababu hata sasa hii naweza kusema huyu mama amesababishwa na ndovu kufa.
Hizi hata imekuwa uoga kutoka nje, huwezi tembea, huwezi enda kusalimia hata jirani. Ndovu zimekuwa sasa ndio kero hapa. Zimejaa sasa, hizo ndio ng'ombe sisi tunachungia ng'ombe za serikali, maana sasa ni kama ng'ombe za serikali tunachunga na hakuna hatua inachukuliwa.
Hivi ni mojawapo ya visa vya uhasama baina ya wanyama na binadamu katika kipindi cha mwezi mmoja katika kaunti za Samburu na Laikipia. Hali ni hiyo hiyo ya uhasama wa ndovu na binadamu, lakini kulingana na mwenyekiti wa shirika la wanyamapori Dr. Richard Leakey, kiangazi kirefu ndiyo sababu ya visa hivi, huku wanyama waking'ang'ania maji na lishe kutoka kwa makazi ya wanadamu. Hali ya kiangazi imekuwa ikiripotiwa kila mwaka, hasa baada ya mito inayotegemewa na wanyamapori kukauka, kando na njia za wanyamapori kuzibwa na shughuli za binadamu.
Mandovu wana akili sana, lakini ndovu pia hata akiwa na akili hajui kusoma. Nawezi weka karatasi kwao, nasema usipite huko sasa, kwa sababu mambo yamebadilika.
Licha ya KWS kuanza kuwazia kuzingira ua katika baadhi ya mbuga za kitaifa, wenyeji wametaka hatua za dharura.
Lakini kuweka fence kutoka pwani mpaka mali ndovu hakuna, ni pesa mingi sana.
Huku suluhu ikiwa haijapatikana, kuna haja ya usaidizi wa dharura kwa waathiriwa wanaendelea kuilaumu serikali kwa maafa yanayowaathiri. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam,